Barabara kabisa mtazamaji, kama nilivyokuarifu, taarifa ambazo tumezipokea muda mchache tu ni kwamba washukiwa wa uvamizi watano wameuawa kwa kupigwa risasi katika sehemu ya Bochai kule Mpeketoni, na polisi pia wameweza kupata bunduki aina ya AK47 tatu na risasi kadhaa ambazo pia zilipatikana kutoka kwa washukiwa hao. Ni taarifa ambazo tunaendelea kuifuatilia, lakini kabla ya mengi kutoka sehemu ya Mpeketoni ambayo tumekuandalia, mbunge wa Baringo Grace Kiptui ametoa wito kwa serikali kuwahamisha walioathirika katika shambulizi la wizi wa mifugo eneo la Mukutani katika kaunti ya Baringo. Hatua hiyo imetolewa kwa ajili ya kulinda usalama wao. Mbunge Kiptui pia amesisitiza kuimarishwa kwa usalama baada ya takriban mifugo yapatao 15,000 kuibwa katika shambulizi hilo lililotokea jana na hata usiku wa kuamkia leo. Nyumba na hata biashara mbalimbali pia ziliteketezwa moto kwenye uvamizi huo.
To the extent that this morning, those people were asking for one thing, that they be moved from that center to safer places. Because at night they could hear a lot of gunshots and those facilities being burned. So my appeal to the government of Kenya is to go down there and reinforce the security forces that are there and try to see how they can move the residents of Mukutani to a safer ground, and to also go to Silale Ward, the border of Turkana and Baringo East, and help those people who had those raids to see whether the animals can be returned and whether there were injured people and even the dead, they be assisted in those problems that they are facing.